Pesa kuliko wote. Kwani unasikitika?
Mwanangu, hii leo ilikuwa ni siku mbaya sana katika historia ya mpira wa Tanzania, kwa sababu leo tulikuwa tumepata nafasi na bahati ya kukutana na Morocco kibonde. Sema mwanadamu unapanga hili na Mungu anapanga lile. Tumezidiwa mbinu za uwanjani kaka, tumefungwa.
Tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kutumia. Unahisi udhaifu ulikuwa wapi?
Ni uimara tu wale mabeki. Unajua kidogo wale wenzetu wana experience haya mashindano. Ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji, mtu ambaye alikuwa na uhakika wa maamuzi anayoyafanya, umeelewa vizuri, alikuwa ni Clement Mzize. Ukimwangalia Abdul Sopu toka anaanza alikuwa niko off, mood off. Yaani ukimwangalia Sopu leo unamwangalia kabisa alikuwa off, yani hafungui nafasi, akipata mpira back pass nyingi, back pass, afu yule ndio anacheza kama mshambuliaji wa mwisho unajua. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba udhaifu wa Sopu umepelekea leo kuwa na wakati mgumu sana Stars. Yaani toka mpira unaanza, mimi nilikuwa napiga kelele hadi sauti ikanikauka, mtoe Sopu, mtoe Sopu, ameonyesha kiwango kidogo. Sio Sopu yule tulimzoea. Kwa hiyo naweza kusema haikuwa siku nzuri sana kwake, udhaifu wake umepelekea tumefungwa.
Kuna baadhi ya wachezaji walichoka dakika za kipindi cha pili, dakika za mwanzoni kabisa wanaonesha walichoka, lakini mwalimu ni kama amewang'ang'ania. MCHOME MAPOVU ni kwamba kikosi chetu sisi ni finyu wa Tanzania.
Hapana, ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao walionyesha wamechoka, wa kwanza alikuwa ni Shomari Kapombe. Unajua sakata la pumzi kwa Kapombe imekuwa ni mtihani, umeelewa? Yaani ni aina ya beki ambaye akipanda kurudi mtihani. Alafu bahati mbaya zaidi Shomari Kapombe namba alikuwa anacheza na Abdul Sopu. Sopu pia kwenye marking leo hakuwa yuko vizuri, kwa hiyo ukawa ni mtihani. Ule upande wa Sopu kwa una udhaifu sana na Kapombe. Na ukiangalia hata goli tulilofungwa limetokea upande ule ule. Kapombe alichoka. Una Patrick Msindo nje. Kwa nini usifanye sabu mapema? Umeelewa?
Sadio Mwaikenda,
Lusajo Mwaikenda yupo, mnang'ang'ania Kapombe, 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 Kapombe kwa ajili ya kuleta equalize, kwa ionekane wachezaji wa Simba na wao wamecheza, lakini in honesty Kapombe ashachoka. Timu ya taifa angestafu akawapa nafasi akina Mwaikenda na akina bwana mdogo huyu mwingine nani mwenye vile Pascal Msindo, wakaonesha wachezaji wazuri wako benchi waangania yule. Tayari goli limetokea upande ule ule wa Kapombe.
Faisal Salum anaimbwa kwa mabaya tuseme mengi ambayo wanasema amezingua, miongoni mwa wachezaji waliozingua. Faisal ni kama alikuwa anataka waonyeshe wa Tanzania na kitu, lakini anaiponza timu. Inayo imetukwamisha kwa namna moja ama nyingine.
Faisal bwana, Faisal ni mchezaji mzuri. Mimi Faisal kumsema kwa mabaya atakuwa namkosea, lakini leo pia Faisal alikuwa anatumia muda mwingi sana akiangalia cloud iliyojaa pale juu, atamani atuoneshe vidari, unafunika, unafunua, unampiga kazi, unarudisha kati, una dribble. Timu inahitaji matokeo. Yaani ule wakati wa Faisal anachukua mpira, anapiga mtu anamweka hapa, sio kaweka chini, kamvisha kofia, kaivua. Ulikuwa sio wakati wake. Ni wakati ambao timu ilikuwa serious serious. Ukiangalia ma backline huku nyuma wamecheza serious sana, wamecheza kazi kazi, akina Jobu, akina Baka, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe kipindi cha kwanza. Kazi kazi. Sasa kuna moment una mpira ukifika kati sasa pale ndio kuna kagoma kata. Kakata moja kapigwa yellow.
Kwa helo katulia.
Katulia. Nikajua kabisa hii kata itatutoa chambo. Ushanielewa. Kwa hiyo kaona kabisa Morocco akaona yani ni mimi, akamtoa akamweka Sadun, lakini bado Fei alishindwa kudeliver. Na kama Azam alisema thamani yake bilioni ngapi vile?
Milioni kama mbili.
Hapana.
Yakubu Suleiman, tetesi zinasema ni golikipa wa Simba, mnyama huyo Yakuba. Tuje kwanza kuzungumzia namna ambavyo amejitahidi kulinusuru sisi mauzauza leo. Simba amepata mtu.
Yaani Yakubu Suleimani kwangu mimi ni shabiki yake namba moja. Yaani kama Simba tutafanikisha kupata saini ya Yakubu Suleimani, tumepata golikipa bora. Na ni golikipa ambaye akifungwa wewe mwenyewe unaona kabisa ile goli
Anaweza akamtoa Kamara.
kumtoa Kamara hawezi, kwa sababu Kamara saongee Kiswahili. Shida ya wachezaji wazawa kwenye mikataba hawako serious, wanaangalia tu hela. Lakini swala la kupata nafasi ya kucheza hata kama una viwango vizuri wazingatie. Yakubu Suleimani ni golikipa mzuri. Akija Simba akikaa benchi tayari timu ya taifa ishaathirika. Kwa hiyo kama ataenda Simba wazingatie sana mikataba.
Na vipengele vya kucheza iwe kipaumbele kwamba mechi moja, mechi ya pili anacheza, mechi ya kwanza anaingia hata sabu, sio unanielewa? Ingawa ni ngumu golikipa kufanyiwa sabu, lakini awe anapewa nafasi ya kucheza mara kwa mara. Ameonyesha golikipa mzuri, lakini akienda akikaa benchi tayari timu ya taifa tumeiua, kwa sababu hamna golikipa tena namba moja zaidi yake. Aishi Manula alikuwa Tanzania 1, tumemweka benchi Simba, kiwango kimekufa. Alikuwa Ally Salim, baada ya kuja Pinipini Kamara, Ally Salim kakaa benchi, timu ya taifa hatumuone. Kutobakia na Yakubu Suleimani. Simba tukimsajili ni golikipa mzuri, ana kiwango bora kuliko Musa Pinipini Kamara. Naelewa Fadlu sio muumini sana wachezaji wazawa, lakini wamuamini huyu Yakubu Suleimani, wampe nafasi, ni golikipa mzuri na hata atusaidia timu ya taifa.
Mchome, baadhi ya wadau wa soka wamelalamika kuna wachezaji ambao pengine walitakiwa waisaidie Tanzania hawakuitwa, kama wamemtaja Edmund George, lakini wamemtaja pia Offen Chikola. Unahisi kabisa kuna wachezaji ambao Tanzania walistahili kuitwa hawakuitwa kwenye kikosi?
Kaka, mchukue Chikola mweke hapa, chukua winga Abdul Sopu mweke hapa, unaona kabisa kuna utofauti, sijui unanielewa. Lakini shida inakuja nini? Itaonekana wachezaji wengi wametoka Yanga, sijui unanielewa. Watu wanajaribu kubalance, lakini Chikola ana kiwango kizuri na bora kuliko Abdul Sopu. Mwenda na Kapombe, Mwenda ni bora. Kama Mwenda aliweza kumkaba Mpanzu, Mkibisawala hawezi kushindwa kukaba Waarabu. Humwiti Mwenda kwa sababu gani? Itaonekana kwamba Yanga ana wachezaji wengi timu ya taifa, lakini Yanga anastahili kuingiza hata wachezaji timu nzima kwa sababu ana kikosi kizuri. Wewe niambie hapa Chikola ukimwacha Mzize winga gani anamkamata? Unahangaika na kina Saaduni, Chikola yuko Avic Town amelala. Inakuwa sio sawa, lakini kwa kuwa tumetoka, nadhani hii nafasi makocha watachukua, watajifunza. Wakati mwingine kama Yanga atakuwa na wachezaji wazuri, wataitwa wote waje watusaidie. Yeah.
Mchome, kuna hichi kitu kinasema wachezaji wetu wanapokuwa kwenye vilabu vyao wana perform kutokana na kuwa wamezungukwa na wachezaji wazuri zaidi. Kuja kwenye timu ya taifa ndio hivyo tia tia maji. Ili pia unaliunga mkono
Timu ya taifa ya Tanzania msimu huu ni bora. Yaani madhaifu ni ya mtu mmoja mmoja, sio ya timu. Wachezaji wa timu ya taifa wamepambana kweli kweli. Mwanangu Kagoma kapambana, Fei kapambana, Mzize kapambana. Aya, yule mwenyewe hata kama Sopu leo hakuwa mchezoni sana kapambana. Mabackline, viungo wote wamepambana. Kwa hiyo kusema kwamba huko anajituma huko hajitumi, hapana. Ukiangalia serikali yetu imeongeza hamasa kwenye hizi mechi za CHAN hizi. Kwa hiyo wachezaji walikuwa na morale na wamejituma. Wale Morocco wale ni wabovu, wametubahatisha.
Morocco.
Ni wabovu, wametubahatisha.
Tunakwenda katika mechi hapa mbele za kufuzu kombe la dunia. Kipi kifanyike ili walau tusonge songe mbele pengine tuweze kufuzu
Kikosi kiongezewe nyama ndugu yangu. No matter mchezaji anacheza Simba. Kama Simba anastahili kuingiza wachezaji 20 timu ya taifa. Kama Simba anastahili kuingiza wachezaji 20 timu ya taifa, waje waisaidie timu ya taifa. Kama Yanga anastahili kuingiza wachezaji 20 timu ya taifa, waitwe waje kuchezea timu, kwa sababu wale ni Watanzania. Sio, unanielewa? Kama Azam anastahili wachezaji wao wana viwango 20 wakuja kuichezea timu ya taifa, waje wachezee timu ya taifa. Ama masuala ya kubalance watano, wawili huku wawili huku, inatuumiza. South Africa inaitaga timu yote ya Mamelodi inaenda kule. Utakutana ni mchezaji ambaye achezi Mamelodi unakuta wawili au mmoja, wengine wote Mamelodi. Kwa nini wanaita hivyo? Wanaangalia quality, sio? Unaelewa? Tanzania tungekuwa tunajifunza hata hivyo vitu kutoka kwa wenzetu. Sio lazima kwamba mchezaji fulani acheze, mchezaji wa timu fulani acheze, mchezaji wa timu fulani acheze. Akati ikiwa kuna wachezaji wa timu vilabu vingine wana quality na ubora kuliko wale, unashindwa kumwita kwa sababu utasemwa. Mimi sikufichi, kuna viungo wazuri kwa zaidi ya hawa ambao wamecheza.
zaidi ya hao?
Yaani namba 6 pale ukitafuta Tanzania, blaza wapo, wako wengi. Lakini mambo ya kubalance ndo yanaleta shida. Kwa hiyo mimi niwahusie tu kwamba this time tumetoka, lakini kuna baadhi ya maeneo yameonyesha udhaifu na watu wenye uwezo wa kukava zile nafasi walikuwepo. Sio, unanielewa? Nilikuwa ni swala la muda.
Mchome, shukrani sana.
Pamoja.
Sinane shika brother.